Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 31 kuanzia mstari wa kwanza, nitasoma kwa kurukaruka. Biblia inasema, basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Narudia ule mstari. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Mstari wa pili, Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa hakumtazama vema kama jana na juzi. Mstari wa tatu ndio mstari wa interest yetu. Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Yakobo akatuma watu akawaita Raheli na Lea waje nyikani kwenye wanyama wake, akawaambia, naona uso wa baba yenu kwamba haulitazami vema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Kwa hiyo akaamua kuanza safari. Lakini ukiruka ukienda mstari ule wa 29, Biblia inasema, ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara. Huyu ni Labani sasa anamwambia Yakobo baada ya kuwa ameshamfuatilia umbali mrefu, akasema, ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Mstari wa 32, mstari wa 42, kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu, hofu ya Isaka, hangalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na marathon yetu na leo ni siku ya 33, day 33, na Mungu amenipatia ujumbe huu kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kama umeendelea kufuatilia series ya mafundisho haya na maombi haya, kuna mahali Mungu anataka kukufikisha, kuna viwango Mungu anakupeleka. Na nataka nikwambie hautabaki kama ulivyo so long as unafuatilia series hizi na unajifunza neno la Mungu kila siku na kumuomba Mungu kutokana na kila neno ambalo Bwana analiachilia kila siku. Kuna mahali Mungu anataka kukufikisha. Sasa leo nataka nizungumze kwa habari ya faida za kuwa pamoja na Bwana. Faida za kuwa pamoja na Bwana. Mtu ambaye yuko upande wa Mungu, mtu ambaye yuko pamoja na Bwana, mtu ambaye anamtegemea Bwana, mtu ambaye ana hofu ya Mungu, mtu ambaye anamtegemea Mungu, mtu anayemwamini Bwana, usishindane naye hata siku moja, kwa sababu hauwezi kumshinda. Mtu ambaye Bwana ni tumaini lake, hauwezi kumshinda. Mtu ambaye Bwana ni tegemeo lake, hauwezi kumshinda. Leo nataka nizungumze kwa habari ya faida za kuwa pamoja na Bwana. Katika maisha, watu huwa wanatengeneza kampani, za namna tofauti tofauti. Kuna wengine kampani zao ni viongozi wa kisiasa wenye nguvu. Kuna wengine kampani yao ni marefali wenye nguvu. Kuna wengine kampani zao huwa wanakuwa pengine ni watu wenye uwezo wa kiuchumi, watu wenye uwezo wa kisheria, watu wenye nafasi nzuri, watu wenye nafasi nzuri za kimaamuzi na za kiongozi, wakiwa wanategemea kwamba watawasaidia siku ya matatizo yao, watawasaidia siku wakiwa na uhitaji, watawasaidia siku wakiwa wamekwama mahali. Lakini kuna wewe na mimi ambaye Bwana ndiye tumaini letu. Hata pakaseketema. Nataka nikutangazie siku ya leo ya kwamba kuna faida nyingi za kuwa upande wa Mungu. Kuna faida nyingi za kumfanya Bwana kuwa tegemeo lako. Kuna faida nyingi za kumfanya Bwana kuwa tumaini lako. Hayo ndio mambo ambayo siku ya leo naenda kuyazungumza kupitia ujumbe niliosoma siku ya leo. Sasa Yakobo alikuwa ni rafiki wa Mungu. Yakobo alikuwa ni mtu anayemcha Mungu. Akaenda kufanya kazi kwa Labani. Amefanya kazi kwa Labani miaka 10, karibu miaka 14 Kwa ajili ya kumpata mke wake na wake zake. Baada ya hapo akaanza kufanya kibarua zaidi ya miaka 6, karibia miaka 6, kwa ajili tu aweze kupata mali ili kusudi aweze kujikimu kimaisha na kuweza kujiendeleza kimaisha. Sasa ikafika mahali ambapo Mungu alimbariki sana Yakobo. Alipombariki Yakobo, kuna siku moja basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari yote. Walisahau kwamba Yakobo alikuwa anamcha Mungu. Walisahau kwamba Yakobo alikuwa anamtegemea Mungu. Kwa hiyo hata mali zote ambazo Yakobo alizipata ni kwa sababu Bwana alimbariki, ni kwa sababu Yakobo alikuwa anamcha Mungu. Kwa hiyo wana wa Labani wakainuka kinyume na Yakobo, wakaanza kumchukia Yakobo, wakaanza kumtengenezea Yakobo mazingira magumu, wakaanza kumkasirikia Yakobo, wakidhani Yakobo ameiba mali za baba yao. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa hakumtazama vema kama jana na juzi. Biblia inasema, napenda hili eneo leo tunazungumza faida za kuwa pamoja na Bwana. Mstari wa 3 na upenda zaidi unasema, Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Hata pakaseketeba. Faida ya kwanza ya kuwa pamoja na Mungu, Mungu atakupatia alert, Mungu atakupatia ishara, Mungu atakupatia taarifa ikiwa kuna jambo lolote baya ambalo shetani amepanga kulifanya dhidi yako. Ikiwa kuna jambo lolote baya ambalo shetani amepanga kulifanya kinyume na wewe, ambalo adui amepanga kulifanya kinyume na wewe, Mungu atakupatia taarifa. Biblia yangu inaniambia ya kwamba wakati wana wa Labani wameanza kumkasirikia Yakobo, wakati Labani ameanza kumkasirikia Yakobo, Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Mungu anampatia maelekezo Yakobo ya kwamba arudi mpaka nchi ya baba zake na kwa jamaa zake, na Mungu atakuwa pamoja na Yakobo. Mimi sijajua wewe ni nani huwa anakupa taarifa, nani huwa anakupatia maelekezo ya namna unavyoweza kuwakwepa adui zako, ya namna ambavyo unavyoweza kupigana, kushindana na adui zako, ya namna unavyoweza kukwepa madhara yanayoweza kutokana na mipango miovu ya adui zako. Yakobo ni rafiki wa Mungu. Yakobo yuko pamoja na Mungu. Yakobo anatembea na Mungu, na Mungu anampatia maelekezo ya kwamba atoke katika nchi ile ya Labani aende mpaka nchi ya baba yake, nchi ya jamaa yake, na Mungu atakuwa pamoja naye. Nimelipenda hili andiko. Wakati ambapo unakuwa pamoja na Bwana, atakupatia maelekezo katikati ya kuchanganyikiwa kwako. Wakati ambapo unafikiri kwamba sasa haujui kitu cha kufanya. Kumbuka Yakobo amekaa karibu miaka 20 kwa Labani, lakini mwisho wa siku Labani anamchukia na kumkasirikia Yakobo. Yakobo anakasirikiwa bila sababu za msingi, kwa sababu tu amefanikiwa kuliko Labani. Lakini Mungu kwa sababu yuko pamoja na Yakobo, anampatia maelekezo ya wapi kwa kwenda. Ingelifaa kwako wewe kama ungekuwa pamoja na Mungu, maana Mungu angekupatia maelekezo ya kitu gani cha kufanya katikati ya kuvurugikiwa kwako, katikati ya kuchanganyikiwa kwako. Wakati umechanganyikiwa hujui kitu gani cha kufanya, wakati adui zako wamesimama kinyume na wewe, wakati adui zako wanataka kukuangamiza, Bwana angekupatia maelekezo ya kitu gani cha kufanya. Bwana angekupatia maelekezo ya kitu gani unaweza kukifanya katikati ya adui zako, katikati ya kuchanganyikiwa kwako. Nataka nikwambie mpendwa, siku ya leo, ukiwa karibu na Mungu, ukikaa pamoja na Mungu, ukienenda pamoja na Mungu, atakupatia maelekezo hata katikati ya kuchanganyikiwa kwako. Atakupatia maelekezo ya kitu gani cha kufanya hata katikati ya adui zako ambao wana nia mabaya dhidi yako. Mungu atakupatia maelekezo kitu gani ufanye na wapi uende, katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Kandarabasekerebo kasikereba Ribokatapakaseketemayandarabakoseke rapakatekeseke. Mungu akupe neema, tembea pamoja na Bwana. Rapakatekeseketebayataraba riketebokasiterendarabakoseke reketebokasitebayatarama riketebokasapayatakayeterema katika jina la Yesu. Rapakoseketema rokopokasokepayandaraba reketebokasiketemayandarabakoseketema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini jambo la pili, Mungu atapigana na adui zako wanaopigana kinyume cha wewe. Unapokuwa pamoja na Mungu, Mungu atapigana na adui zako. Mungu ndiye atapambana na adui zako wanaopambana kinyume na wewe. Unapotembea pamoja na Mungu, Mungu atapambana na adui zako wanaopambana kinyume na wewe. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 31 mstari wa 29, Biblia inaniambia, ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, jihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Huyu ni Labani anamwambia Yakobo baada ya kuwa amemfukuza Yakobo alipotoroka. Amemfukuza karibu siku tatu, siku ngapi zimepita, amemfukuza mpaka akamkuta. Wakati sasa alikuwa ameadhimia kumtendea mabaya, Mungu akamtokea Labani akamwambia asimwambie, asilete fujo kwa Yakobo, asimwambie neno la heri wala la shari. Kwa lugha nyingine alitaka kumwambia ole wako umguse Yakobo. Kwa lugha nyingine Mungu alikuwa anamwambia Labani, ole wako umguse Yakobo, ole wako umguse Yakobo. Kwa lugha nyingine Mungu alikuwa anamkanya Labani asilete madhara kwa Yakobo. Nataka nikwambie ndivyo Mungu atakavyowakanya adui zako wasikutese wala wasikuguse pale utakapotembea pamoja na Bwana. Utakapokuwa pamoja na Bwana, Mungu atawakanya adui zako wasikuguse katika jina la Yesu. Jambo la tatu ambalo natamani siku ya leo tujifunze katika eneo la faida za kutembea pamoja na Mungu. Katabakayatarabadarabakoshekereba. Mungu ameyaona mateso yako. Mungu atayaona mateso yako. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari wa 42, Yakobo anasema, kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka hangalikuwa pamoja nami katika hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Hakuna adui ambaye anaweza akala matunda ya jasho lako kama Mungu yuko upande wako. Hakuna adui ambaye anaweza kula matunda ya kazi ya mikono yako kama Mungu yuko pamoja na wewe. Hakuna adui mwenye nguvu ya kula jasho lako, ya kula mali yako, ya kula chochote ulicho nacho kama Mungu yuko upande wa kwako. Yakobo anamwambia Labani, kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahim na hofu ya Isaka hangalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Ndivyo Mungu atakavyokemea adui zako wanaonyemelea mali zako. Ndivyo Mungu atakavyowakemea adui zako wanaotaka kuangamiza familia yako. Ndivyo Mungu atakavyokemea adui zako wanaopanga kukuharibia kazi yako. Ndivyo Mungu atakavyokemea adui zako wanaopanga kukuharibia uchumi wako. Ndivyo Mungu atakavyowakemea adui zako wanaopanga kukuharibia ndoa yako. Ndivyo Mungu atakavyokemea adui zako wanaopanga kukuharibia uchumi wako, wanaopanga kukuharibia biashara yako, wanaopanga kukuharibia afya yako, wanaopanga kukuharibia amani yako, wanaopanga kukuharibia miradi yako. Rapakatapakaseke, Mungu akawakemea adui wote wanaopanga kukuharibia katapaseke, katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Mungu na akapambane na adui zako. Mungu akapambane na adui zako.
Mungu akapambane na adui zako wanaopanga kukuharibia katika eneo lako lolote, wanaopanga kukuharibia keria yako, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Leo tumejifunza faida chache tu za kuwa pamoja na Mungu, lakini kuna faida nyingi sana ambazo unaweza kuzipata unapokuwa pamoja na Mungu, unapotembea pamoja na Mungu. Lakini jambo la mwisho ambalo natamani leo ulione, baada ya kuwa Isaka na Labani pamoja na Yakobo wamekutana na Bwana ameshamkemea Labani asimdhuru Yakobo, Biblia inasema wakafanya agano, wakaandaa meza, wakatengeneza chungu, wakapika, wakala na kunywa, wakaagana kwa furaha. Ndivyo ambavyo Mungu atafanya. Atageuza meza ya adui zako, atakuandikia meza mbele ya adui zako, ataandika meza mbele ya adui zako, atakufanyia sherehe mbele ya adui zako katika jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa. Bwana akuinue tena, Bwana akuponye tena, Bwana akufute machozi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na kutangazia kwamba siku yako imebarikiwa. Nenda kabarikiwe, nenda ukainuliwe katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.